Bana, utani kwa wanamichezo ni kitu ambacho cha muhimu sana, kwa sababu kama hamtokuwa na furaha basi katika timu hata matokeo yanaweza yakawa ni hafifu, kwa sababu pia makocha wanajaribu kutengeneza ule urafiki wa karibu sana na wachezaji ili kuweza kuwa control uzuri kabisa na kuweza kufanya vizuri wakiwa dimbani. Huu ni utani kutoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior baada ya kumtania Ibrahim Ajib. Mwanamichezo ni kitu ambacho amekifanya Tshabalala baada ya kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonyesha Ibrahim Ajib. Karibu nikufahamishe, mimi naitwa Idmula, nini ambacho amekizungumza Mohamed Hussein kwa Ibrahim Ajib. Bwana Tshabalala aliposti picha na kumuonyesha Ibrahim Ajibu akiwa kama vile anaelekezwa hivi na kocha huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, Van de Beek. Sasa baada ya Zimbwe Junior kuposti hiyo picha, hii caption ndio kidogo ilikuwa na mkanganyiko hapa na kama kumtania hivi Ibrahim Ajib. Alisema kwamba ninavyomjua mwanangu hapo zilipigwa oke oke nyingi kama Sheta Baba Kaila. E bana, kwa hiyo inamaanisha kwamba Ajibu aelewe Kiingereza au Zimbwe Junior nini hiyo? Eti Ajibu, ni kweli hujui Kiingereza mwanangu? Au kocha huko ile alipokuambia kwamba anakuelekeza pale ulikuwa unasema okay okay okay, au ameshakuhisi kwamba mwenetu hujui Kiingereza? Ni moja kati ya utani wa Zimbwe Junior kwa Ibrahim Ajib. Hiyo ni kauli ya Zimbwe Junior baada ya kuposti picha kwenye ukurasa wake na kumsema kwamba Ajibu alikuwa anaitikia okay kama Sheta Baba Kaila. Baba Kaila bwana, kumbe ndo mzee wa okay okay. Nimekufahamisha kupitia Sports SamMisago TV. Hebu niambie hapo kwenye uwanja wa comment, ni kweli Ajibu alikuwa anajibu hivyo au Shaba Mohamed Hussein? See you next time. Subscribe YouTube channel yetu. Mimi naitwa Idmula.